Ni utaratibu wa kila mwaka katika wilaya ya Handeni kuhakikisha wanakutana na wadau wa elimu hususan walimu wakuu kwa lengo la kujadili changamoto zinazowakabili ili serikali iweze kuzitatua na kukuza kiwango cha ufaulu. Na hapa mkuu wa wilaya hiyo Godwin Gondwe anatoa agizo kwa walimu hao.
Wale ambao mjatengeneza walimu washauri kwa wanafunzi, tuwape mwalimu mmoja kana wanafunzi washauri hata 20 30 sio mbaya, kutokana na idadi ya walimu tulionao katika mashule yetu, ili wanafunzi wawe huru kuongea kwa hao walimu washauri, aweze kusema kwa nini aweze aje shule, aweze kusema nyumbani kwao kuna nini. Mwanafunzi awe huru kuzungumza, na akiwa huru yule mwalimu ambaye ni mshauri anaweza akamwambia mwalimu wa darasa, mwanafunzi yule ana 1 2 3 4, ili tuweze kuwachukulia wanafunzi utofauti kutoka mazingira wanakotoka.
Aidha, Gondwe amewahakikishia walimu kupata stahiki zao kwa wakati na kuwataka wakurugenzi kuacha kuwacheleweshea posho zao ili waweze kufanya kazi kwa ufanisi.
Kwa nawahakikishieni walimu wa Handeni, tunapoendelea kufanya vizuri na haki zenu zinapokuja, tutahakikisha mnazipata, na hili halina mjadala.
Kwa upande wake, katibu tawala wilaya ya Handeni Mwalimu Boniface Maiga amewataka walimu wakuu kutimiza wajibu wao na kuwataka wakurugenzi kuwachukulia hatua walimu wote watakaoshindwa kutekeleza wajibu wao.
Sasa hivi tunaweza tukamuonea haya mtu hapa tukakwama kwenye swala la elimu, na tukikwama kwenye swala la elimu, msingi wake mkubwa ni nini? Sisi ambao tumeungana na hao waliokwamisha, maana yake sisi hatufai. Na mimi nikwambie Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi sitakubali kuonekana sifai.
Nao baadhi ya walimu waliohudhuria kikao hicho wamesema watahakikisha wanafanya vizuri katika mashule yao na kuiomba serikali iwawezeshe upatikanaji wa chakula mashuleni, jambo ambalo ni kikwazo kwa watoto kutokufanya vizuri.
Chakula cha mchana kiwepo. Kwa hiyo tunayo hoja au tunalo jambo kubwa la kusisitiza wazazi na jamii inayotuzunguka ili tuweze kuchangia chakula cha mchana. Hii itapunguza utoro.
Tumeweka mikakati, tuna maazimio 13 ambayo tumeyaweka pale, ambayo hayo sasa tutakapoyatekeleza kwa 100%, basi tuna uhakika kabisa asilimia ile 90 ya ufaulu tutaweza kufikia.
Mkoa wa Tanga umeshika nafasi ya 19 katika matokeo ya darasa la saba kitaifa, tofauti na mwaka 2017 ambapo ilishika nafasi ya 12, huku wilaya ya Lushoto ikionekana kufanya vibaya. Nikiripoti kutoka wilayani Handeni, jina langu ni Tom Machupa, Tanga Television.